Kenya tunaangazia eneo la Samich katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanapozuru watalii.
Nawe ndio waenda wapi? Nenda kupiga piga mgongo, labda atasikia vizuri.
Na leo mgeni wetu wa Wako Wapi ni Bizuri ambaye alikuwa Bikasri katika kipindi cha runinga cha Tausi miaka ya 90.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Upinzani na Jubilee zinataka kupimana ubabe wa siasa hapo kesho, ambapo kutakuwa na mikutano ya siasa Mombasa na Malindi. Katika uwanja wa Tononoka, kinara wa ODM Raila Odinga ataongoza kikosi chake. Chama cha Jubilee nacho kimeamua kufanya mkutano wake Malindi, kinyume na walivyokuwa wamepanga awali kuandaa karibu na uwanja wa Tononoka Mombasa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaarifu.
Wiki mbili zilizopita Jubilee walikuwa hapa katika uwanja wa Tononoka.
Nchi iko na hasira zaidi na hawa watu na hao hawaelewi.
Akikutana na wagombea kinara wa ODM Raila Odinga aliwahakikishia kuwa mchujo wa ODM utakuwa huru na haki, kando na kuwa kesho ndio zeze kamili kuhusu siasa za pwani, kando na kuikosoa serikali ya Jubilee.
Sasa hiyo lami imetengenezwa wapi? Wanaruka ruka. Oh, tumeleta stima. Last mile stima. Unachukua stima unampatia mtu kwa nyumba ya nyasi. Na stima yenyewe haoni. Ikija bei ni juu zaidi, yeye hawezi kumudu. Ni kama sanamu tu.
Our voice needs to be heard. When it is about historical injustices, our voice needs to be heard. When it is about equality, our voice needs to be heard.
Safari iliyoko mbele yetu ni kubwa sana. So tuache mzaha. Tusichukulie hii mambo kama ni mepesi, my friend. Adui wetu hayuko kwa hii room. Adui yuko huko nje huko, Uhuru Kenyatta na William Ruto.
Wanajubilee nao wamejipiga kifua baada ya mkutano wao wa Mvita mita chache tu kutoka Tononoka kufutiliwa mbali.
Tumejipanga